Huyu alikuwa anatumia gongo.
Mtumishi wa Mungu Eric, ni miujiza mikubwa ambayo inaendelea kutokea hapa.
Na Mathayo, niambie nini kimetokea?
Dada huyu alikuwa hawezi kutembea, anatembelea gongo.
Alikuwa anatembelea gongo.
Ni muda mfupi tu alipoingia katika madhabahu ile ya kinabii, ghafla sasa anatembea mwenyewe.
Ndiyo. Alikuwa anatembelea gongo.
Ndio.
Lakini alipoingia kwenye madhabahu ya uponyaji unasema nini kimetokea?
Ghafla naona anaweza hata kukimbia kabisa.
Hebu dada kimbia watu wakuone. Piga makofi. Yes! Unaitwa nani na unatokea wapi dada yangu? Naona gongo lako limeinuliwa juu.
Mimi naitwa Evelina, natokea Chalinze.
Jambo gani ambalo limetokea kwako?
Jambo lilotokea kwangu, nilikuwa natembelea gongo kuingia madhabahuni, natembea najisikia nina nguvu na maumivu ya isha.
Kabla hujaingia kwenye ile madhabahu ya uponyaji ulikuwa unatembelea gongo.
Nilikuwa najisikia maumivu sana.
Wewe ulikuwa na shida gani?
Shida yangu ilikuwa miguu na kiuno.
Miguu na kiuno ilikuwa ina shida. Sasa nini kimetokea baada ya kuingia kwenye ile madhabahu ya uponyaji wa kiungu?
Nilipoingia kule najisikia nguvu na mguu kama hivi nafanya hivi.
Kwa sasa hivi uko safi. Hebu luka luka watu wakuone. Luka luka namna hiyo. Piga makofi. Ongeza makofi yako hapo ulipo.
Yes!
Dada, unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza na wengine wanakutazama saa hii?
Naambia wapende sana kumwabudu Mungu, watazidi kufanikiwa.
Amina, Mungu akubariki sana. Tembea, nenda hivi watu wakuone namna ambavyo Mungu amekuponya.
Amin.
Nenda hivi.
Amin.
Nenda kule hivi. Huyu anakwenda hapo. Hebu piga makofi na kushangilia kwa ajili ya muujiza huo. Ongeza makofi yako.